Mabadiliko ambayo nilikuwa natamani kuona ni mabadiliko yatokee tofauti na nyuma, kwa sababu nyuma watu walicomplain kwamba kuna tuzo moja iliwekwa Rihama nafikiri na mtoto mdogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaleta vikwazo kwa wanatasnia ambao wametutangulia, kwa sababu hata sisi kina Wolper kuna wakubwa wetu ambao walitutangulia ambao tumewaona na ndio maana sisi tukaingia kwenye filamu. So nafikiri itifaki izingatiwe, tuheshimiane na waheshimu watu ambao waliotangulia. Na sina maana kwamba kwa ajili watu wametangulia ndo wapate hata kama wafanye kitu kizuri, hapana. Maana yangu ni kwamba je, unaposhindanisha kitu fulani na watu fulani, yani kwamba mtu ameigiza tu filamu moja, umeelewa? Au ameigiza maigizo, sio kwamba amefanya kazi, amefanya maigizo afu unakuja kumshindanisha na mtu ambaye amefanya kazi si chini ya miaka 20. Hiyo kidogo inapunguza ule ukubwa wa zile tuzo na kuona kwamba ni figisu tu au ni mtu fulani kaandaa kwa ajili ya kushusha watu fulani, kwa sababu sometimes tuzo zinaweza zikakushusha au kukupandisha. Yeah, kwa hiyo waweke usawa, lakini pia waweke heshima katika hili, wasidharaulishe watu kwenye hili swala.
Sawa, mpo wasanii ambao wapo wasanii ambao wakikosa tuzo huwa wanalalamika na hata kuzisusia zile tuzo kwa sababu wakiamini wao ndo wanatakiwaga kuwa washindi. Hilo pia unalizungumziaje?
Kwanza binafsi yangu mimi, naomba nijizungumzie mimi. Binafsi yangu mimi sijawahi kuamini katika tuzo. Yaani sijawahi kuamini, sijawahi kuzifagilia wala kuzishobokea. Na ndio maana hata katika categories ambazo zile tunawekwa, alafu tunaambiwa tuposti, sijui tuombe mashabiki watupigie kura. Mimi sijawahi kuposti hata siku moja. Na karibuni tuzo mbili nimeshapewa huko, sijui za fashion za nini, lakini sijawahi kwenda kusema kwamba naenda kupokea, kwa sababu cha kwanza unakuta mtu kaandaa, unaona yani mtu unayeshindanisha naye mbona kama huyu anataka kunishusha nani yangu, yani kushusha thamani yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi kwa mimi binafsi sijawahi kuweka kipaumbele kabisa katika tuzo. Lakini pia kuna mtu mwingine anaamini katika tuzo. Anaona kabisa kwamba yani tuzo akipewa yani yeye ndo mtu mkubwa, ndo kaweza, ndo kafanya yani kuzidi wale wengine. So kwa wale ambao wanaamini katika tuzo, kwenye tuzo wataumia. Ni lazima kuumia kwa sababu mara nyingi zinakuwaga hazina usawa. So ombi langu ni kuwaomba hawa wanaoandaa na wasimamizi wa hichi kitu waweke usawa, bila kujali kwamba huyu akiitwaga kwenye mikutano anakuja, sio kwamba kwa ajili huyu anakuja kwenye mikutano yote basi tumpe tuzo na kati ya stahili. So waangalie tu usawa, na hizi tuzo zitaheshimika, zitapendwa na tutaziabudu, yani tutaziweka kipaumbele kama kitu kingine. Kama leo hii mimi ni mfanyabiashara, si ndio? Nimeweka kipaumbele vitenge vyangu kwa sababu vinanipa mimi kula. Umeelewa? Ndio maana navithamini, navipromoti. Hata mtu asiyethamini kitenge anakithamini leo hii kwa sababu ya ile promo yangu ya kitenge. Kwa hiyo kama utaweka uthamani katika hizi tuzo, basi tutathamini.
Okay.
Umeelewa? Yeah, hivyo.
Wewe utashiriki?
Kushiriki as in, kama kushiriki kwa sasa hivi sitoshiriki kwa sababu muda mrefu nime base kwenye series na biashara.
Utachukua fomu labda na
Umeelewa? Kwa hiyo sijafanya filamu ya kwangu peke yangu. Nilifanya ambayo ipo ndani kwa sababu nimeiweka ndani kwa sababu kiasi ambacho mimi wametaka kunipa hata robo ya ile niliyotumia ainini. Si umeelewa? Haifiki. So siwezi kushiriki kwa sababu tayari sina kazi ya kusema kwamba zaidi nitajiumiza tu. Wapo watu ambao wamefanya kazi. Mimi nilikuwa niko busy na biashara. Okay, let's say nilikuwa niko busy labda na kulea. Kwa hiyo nitapeleka kazi gani? Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaacha wenzangu, nitasoma, nitaangalia wamepata kwa ajili gani, ni kazi gani, ina ubora gani ndio maana wamepata tuzo. Na mimi next time nitafanya ubora zaidi au zaidi yao au kama wao ili niweze kupata hiyo tuzo. Lakini kwa sasa hivi sijaziwekea maanani sana kwa sababu bado sina kazi ya kusema kwamba naipeleka, naitambulisha, labda kazi nilizoshirikishwa.
Okay, lakini vipi maisha mengine tumtegemee vipi kwenye mambo ya filamu sasa?
Mwanao hata baadaye baadaye unamchezesha
Actually kwa sasa hivi bado sijaona pia atakaa kwenye nini kwa sababu bado mdogo. Lakini pia kwa sasa hivi namuona ni mpole, yani mpole sana. Sasa
hatoweza.
sijui kama hapo mbeleni ataweza, na kama ni mtu ambaye naona, kwa sababu kipaji pia kinaonekana akiwa mdogo, angali mdogo, sio? Kwa hiyo nitaangalia kipaji chake, hicho kipaji ambacho nitakiona kwake ndo nitakiendeleza, aidha kielimu, umeelewa, au kiushauri, kivipi, ili aendeleze kipaji chake. Lakini yeye kutaka kuwa star, kwangu mimi ni ruksa, sijamuuliza baba yake, au sijui kutaka kuwa mhubiri kwangu ni ruksa, hivyo. Kwa hiyo chochote ambacho mtoto wangu nitaona kabisa kwamba hichi kinamfaa, kama mimi nilivyopewa nafasi na wazazi wangu, then
Wolper, tumeona baadhi ya waigizaji wameanzisha kampuni zao za kuzalisha movie. Mtu kama Chukalance pia ana kampuni yake. Tumeona Johari hivi karibuni ameanzisha kampuni yake pia ya kuzalisha movie. Labda pengine kwa upande wako una mpango wowote kwa ajili ya kufungua kampuni ambayo pia itakuwa deal na mambo ya movie?
Actually mimi nishakuwa na kampuni. Kwanza nishakuwa na partner na baba mmoja anaitwa Bajomba. Umeelewa, tukawa na Lamata na Faridi pale. Sijawahi kuona faida ya kampuni kwa kipindi hicho. Lakini kwa sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, labda nitaamua tena kuwa na kampuni. Lakini nitaacha wengine wenye uwezo wa kuwa na kampuni, wenye mapenzi na kampuni wawe nazo. Mimi nitachukua kupitia, nitawaungisha, mimi nitafanya kazi na kampuni fulani ambayo ina ubora, nitafanya. Lakini mimi kama mimi kushika vitu viwili kwanza siwezaji. Nimebezi sana kwenye biashara, kwa hiyo nikitaka kufanya filamu yangu, series yangu, nitaingia location na kampuni ambayo naiamini. Umeelewa? Au kama nitaingia location na kamera ambazo ninaziamini, either kamera zangu au kamera za kukodi, whatever. Sijajipanga kwenye hilo, kwenye swala la kampuni, kwa sababu tayari nipo sana kwenye biashara.
Kwa mtu yoyote ambaye pia anatamani kufanya kazi na Wolper kwenye series yake au kwenye filamu yake yoyote, vigezo gani ambavyo unaviangalia na kiasi gani cha pesa ambacho pia wewe unakiangalia?
Actually kigezo sizingatii sana, nachozingatia ni mpunga, lakini pia mbali na mpunga, kazi, maadili ya kazi. Kwa sababu tayari tunasema Wakristo tunasema ukiwa unakifanya kitu kwanza, either ni hiyo ni kibaya au ni kizuri, lazima umweke Mungu mbele. Sasa kama hivi napewa sini ya uchangudoa, tayari ile kuna vitu najiombea kwenye maisha yangu, which is au uuaji, yani kuua, sijui kufanya nini. Kwa hiyo kuna bad scenes ambazo mimi sitoweza kushiriki, lakini scenes ambazo labda sijui kuwa house girl, kuwa kijijini, I can do. Lakini kuna vitu ambavyo siwezi kushiriki kwa sababu tayari kifamilia, lakini pia nina imani ya kwamba kuna vitu ukifanya ni kama unajipa laana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nitakuwa nachagua, lakini kipaumbele cha kwanza ni pesa. Kwa sababu huwezi kunitoa kwenye biashara yangu ambayo inaniingizia hela vizuri, alafu mimi nikaja nikasimama kwenye kazi yako ambayo sidhani kama inaweza ikarudisha hela ambayo mimi napata kwenye biashara yangu. Kwa hiyo cha kwanza tunaangalia pesa, lakini cha pili ndio hivyo vitu vingine. Yeah.
Ratiba zako mama sasa hivi zikoje sasa? Jacqueline yule alikuwa sio mama, sasa hivi ni mama. Ratiba zako kama mama zikoje sasa?
Ratiba kwanza, cha kwanza nilikuwa nikiamka nashika simu, lakini cha kwanza nikiamka sasa hivi namwangalia P na attend vitu vyake. Kama hivi nimetoka, nimehakikisha nimeshampikia chakula, nimeshamwandalia maji ya kunywa, nimeshamwandalia kila kitu, nimeshamuogesha, nimemwacha na dada. Umeelewa? Kwa hiyo ratiba kidogo zinakuwa tofauti. Hata nikitaka kujiandaa kwenda sehemu labda meeting saa 10, lazima nianze kujiandaa saa 7. Kwa hiyo na masaa 3 mbele. Kwa hiyo imekuwa tofauti kidogo kwa sababu lazima nimpe kipaumbele mtoto kwanza, alafu mambo mengine ndio yafuate. Kwa hiyo ratiba kidogo zimebadilika sana. Na hata kikao cha kusema masaa 6, 7 siwezi kukaa, at least 3, 4 naweza kumanage. Yeah.
Okay, tumeona kwenye Instagram yako umeposti ua jeusi tena, kuna shida?
No, hapana. Nilishazungumza kwamba ni huwa nalolipenda. Hakuna shida. Yeah.
Mimi kwanza nashukuru kwa serikali kuona umuhimu wa kufanya hii kitu, lakini kwa hizi tuzo sio mara ya kwanza, mara pili kufanyika huko nyuma before. Kwa hiyo maanake serikali wao ndo wanaanza na sisi wasanii.
Lakini tumeona tuzo nyingi zikifanyika, zinakwenda zinakufa, zinakwenda zinakufa hivyo. Na lengo la wasanii ni kuona namna gani kazi zetu zinaheshimika kwenye hizi tuzo, kwa sababu hilo ndio dhumuni kubwa. Na mpaka serikali imeona kwa namna gani imeandaa hii Tanzania Film Festival, nini wanaita awards ya. Ni heshima kubwa kwa wasanii hasa wa Tanzania, lakini pia ni heshima kubwa kwa kufanya sanaa yetu hii kuweza kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia sio hivyo tu, kuiheshimisha kazi yetu ya sanaa ya uigizaji, lakini kufanya kuipa changamoto hata kwa wanaokuja wajue kwamba kuna hii kitu kwamba utafanya, lakini tambua kwamba kazi yako itakuja kuheshimika tu vyovyote vile. Na inatoa changamoto pia kwa wasanii waliopo na wao watakao kuja. Yes, yeah.
Sawa, kuna mapendekezo umependekeza, labda lipo unaweza ukaambia Tanzania unatamani kuliona kwenye maboresho labda ya tuzo hizi ambayo halitaleta minong'ono baadaye.
Ni kutenda haki tu, kwa sababu tunatambua kwa sababu kwenye tuzo ni tukio, na ukisema tukio maana yake itaangalia kazi ambayo umefanya kwa muda huo. Unaona, ndio maana inakuwa ina mwaka wake 2021, kazi ambazo umefanya kwa huo muda au watataka za nyuma zaidi, na ndio lengo kubwa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba watende tu haki, kuhakikisha kwamba hata mtu ambaye anafikiria kuleta kazi aone kabisa kwamba kazi yangu kweli na kila sababu ya kuwepo katika hiyo kategoria. Na hata wasanii wenyewe pia wakubaliane na hiyo hali, lakini waone kabisa kweli na kila sababu kusema kwamba na nafasi ya kuchukua mwenzangu, na mimi nikatoa pongezi kwa wasanii wenyewe, lakini pia hata kwa waandaaji. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba waandaaji wenyewe watambue thamani ya wasanii, lakini pia licha tu kutambua, waone ubora kuwapa thamani wasanii katika hizi kategoria ambazo zitakuwepo. Yeah.
Okay. La mwisho labda tumeona pia The Comedy imerudi na tumeona wewe haupo. So far tuambie kuhusiana na hili imekuwaje na haujakuwepo mpaka sasa hivi?
Ni kweli sipo. La sababu kubwa kutokuwepo ni kwamba before wakati wameingia makubaliano, mimi tayari nilikuwa nishafunga mkataba na moja station kubwa tu hapa. Kwa hiyo nisingeweza kuingia huku wakati tayari mimi na mkataba sehemu ambayo tayari ushafungwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba msimu huu sitokuwa nao.
Okay.
Yeah.
Ile ni familia yako, lakini ile ni familia yako, mnaishi tu, mko sawa, mnazungumza.
Yeah. Yeah. Na kwa sababu before kila mtu alikuwa na pilika zake za kazi zake anafanya.
Okay. Yeah, very true.
Na ndio maana nimekwambia hivyo.
Okay.
Yeah.
Joti, series ya mwisho kukuona ilikuwa ni Mwantumu, na sasa hivi tunakuona tu na posti clip katika akaunti yako ya YouTube.
Yes. Yes.
Je, kupitia fursa hizi ambazo imetoa serikali, tutegemee nini katika mabadiliko ya kazi zako kuanzia sasa?
Kutegemea kwangu mimi kwenye hii tuzo. Yaani ni
I mean, kazi zako zitakuja sasa, utaanza kufanya movie na series au ni vipi?
Series tamthilia kama zamani.
yes, yeah, hiyo ni plan yangu kufanya movie, na lengo kubwa mimi kuhitaji pia kufanya tamthilia ni kuruhusu pia talent zingine zije. Nataka tutengeneze kina Joti wengine, kwa sababu hizi kazi zina time mzee. Naweza nika na umri fulani ambao pia naweza kaa natengeneza kazi, lakini kwa heji ile ambayo ipo lazima utengeneze vijana wengine ambao wanakuja. Na sisi ndio hivyo kama unavyoona, Mungu akishakupa kitu lazima pia uruhusu na wengine pia aje. Na sisi ndio tunafungua mageti kwa kuruhusu talent zingine zije. Na hiyo ndio dhumuni kubwa sana.
Miongoni mwa watu ambao wameshiriki kikao cha leo na umetoa mchango wako kuhusiana na yale mapungufu ambayo yamekuwepo kwenye baadhi ya tuzo mbalimbali, na pia umezikubali hizi tuzo, labda ungeshare na Watanzania kipi kimekuvutia kwenye hizi tuzo na mapungufu yapi ambayo uliyaona nyuma utamani kuyaona kwenye hizi tuzo.
Yeah. Awali hakukuwa na hiyo transparent kama ambavyo leo imekuwa, kwa sababu ifike mahali lazima tuheshimiane, yani mtu ajue kwamba hii tasnia kama nilivyosema, tasnia hii unayoiona haikujengwa na serikali, ni uongo uongo na watu wanaopenda kujipendekeza hawezi kusema, lakini sisi ndio tumeijenga hii tasnia, sisi ndio tumeipigania hii tasnia. Kwa hiyo serikali inapokuja sasa hivi kutaka kuitambua, maana yake ni lazima itutambue sisi ambao ndio tumeifanya tasnia iwepo. Sasa thanks God, mimi niliwaambia awali sishiriki na nilitoa rai yangu kwamba ikitokea hivyo basi nitachukua hatua stahiki. Lakini wametuita, tumekaa, tumezungumza, tumegundua kumbe dhamira ya serikali ni nzuri sana, lakini ule ushirikishwaji ndio ulikuwa haupo. Kwa hiyo from now tunaziunga mkono hizi tuzo na mimi mwenyewe nitashiriki, kwa sababu pia wako vijana wengi waliofanya kazi zangu walikuwa wanatamani kuingia kushiriki, lakini kutokea hapo mimi nitashiriki hizi tuzo na niwaombe wasanii mahali popote walipo. Hizi ni tuzo za kwetu. Tumejua ni namna gani serikali inataka kufanya, na sisi Tunapenda kufanya kazi na serikali na tutaiunga mkono. Sisi tunashindwana na mtu ambaye tunaona anakuja kwa manufaa yake, lakini tuzo hizi zimekuja kwa ajili ya manufaa ya kila mwigizaji, kila producer Tanzania, kila mmoja anayehusika na hii tasnia. Kwa hiyo tuko tayari na tutaziunga mkono.
Umekuwa open sana na umesema ulikuwa mzito kushiriki. Kitu gani ambacho kilikuwa kufanya unakuwa mzito sana kiasi hicho?
Nilikuwa mzito kwa sababu tuzo nyingi zinazofanyikaga Bongo ni za uongo uongo. Ni za uongo uongo. Kwa hiyo mimi baadaye niliamua tu kwamba mimi ni mtu ambaye nitakuwa nafanya kazi zangu kwa ajili ya mashabiki zangu wala sio tuzo. Kwa sababu utaona kwa mfano tuzo zilizopita walikuja watoto wale wanasema kamwene. Yaani hata uwe una akili unawezaje kuwapa wale watoto tuzo? Yaani ile tuzo walikuwa wanastahili vipi? Wale walikuwa wanawezaje kushindana na sisi kwenye hii tasnia? Alafu wale watoto hawakufanya filamu, walifanya maigizo. Yale ni maigizo ya majukwaa, ndio maana kile kitoto kina mke, kina nini, kina nini. Kwa hiyo ni vizuri, na utaona hata leo tumewashauri hao wenzetu wawe na hizo kategori za watoto. Huwezi kuja unachukua kitoto kidogo cha miaka 6 unashindanisha na Gabo Zigamba. Huku ni kukosa heshima na kuwavunjia heshima watu waliojitolea kuijenga hii tasnia. Kwa hiyo tumeona serikali imesema wazi kwamba kutakuwa na kategori za watoto, kutakuwa na za kwetu, lakini pia kutakuwa na za wazee. Hawa kina mzee Muogo, kina mzee Chiro, pia mimi huwezi kunishindanisha na mzee Muogo. Kwanza utakuwa unamkosea heshima mzee Muogo. Kwa hiyo wao watakuwa na kategori yao, sisi tutakuwa na yetu, kila watu. Kwa hiyo nimeona hizi tuzo zimenyooka, yani zinaeleweka. Tuzo ambazo tulikuwa tunakataa kuzishiriki ni zile tuzo za magumashi magumashi, na hizi zimekuwa nyingi sana Bongo. Kwa hiyo hii pia hatuwezi kuisema kwa sababu serikali haijawahi kuandaa, ndio inaandaa. Lakini tukiona kama ni yale yale hatutajitokeza tena. Kwa hiyo serikali imetuhakikishia kwamba hizi tuzo zitakuwa wazi na vigezo vitawekwa hadharani na kila kategori itasemwa vizuri, na nafikiri wako wazi. Kwa hiyo sisi tutashiriki kwa ajili hiyo.
JB, hapo kwenye ishu ya watoto, nataka tu mtazamo wako. Unahisi iliwapunguzia chochote kwenye tasnia kiujumla, lakini pia nyinyi kama wasanii?
Iliwapunguzia wale watoto sana, sisi wale watoto, kwa sababu mpaka leo hivi sijui wako shuleni ama wanalima, haieleweki wako wapi. Lakini sisi tulipoona wametudharau, sisi tuliona wametudharau, haijatupunguzia. Kwa sababu wewe utaona sisi kwa mfano tangu tuzo zimeanza kwenye nchi, yani ziliwahi kuongeza nini kwenye tasnia yetu? Hazikuwahi kuongeza kitu, kwa sababu ni za ujanja ujanja. Kwa hiyo zile tuzo ziliwapunguzia wale watoto, kwanza ziliwaweka mbali na sisi, kwa sababu tulikuwa tunaona hii ni mipango mipango, lakini utashangaa kuona wale watoto tangu walipopata zile tuzo, nani amewaendeleza? Hawa watu waliosema wale watoto ni bora, je, ule ubora wao wameufanya nini mpaka leo? Ni watoto ambao wameachwa, ndio maana sijui wanafanya shughuli gani huko Iringa tena, kwa sababu hawako kwenye tasnia, kwa sababu watu walijaribu kutaka kuwapa ukubwa ambao hawakuwa nao, na hawakuwa nao. Watu wengi hawezi kusema hivi, wale watoto hawakustahili kupata zile tuzo. Na zilikuwa ni tuzo ambazo sisi tunaona zilikuwa zinatuvunjia heshima na kutuondolea legacy yetu ambayo tumeiweka kwa kipindi cha miaka mingi.
JB ni msanii ambaye naaminika unasimamia misimamo yako sana. Je, changamoto gani ambazo unazipata kupitia hiyo misimamo yako katika hii tasnia?
Changamoto ni nyingi kwa sababu wasanii wengi wako feki. Kwa hiyo mimi hawanikubali. Hawanikubali kwa sababu mimi nimenyoka. Mimi ndio yangu ni ndio, hapana yangu ni hapana. Na mimi ni muumini, mimi nasoma sana vitabu vya Mungu. Ukisoma Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo mimi watu feki sijapatana nao, siendi nao pamoja. Kwa hiyo wakikaa pembeni na mimi naona baridi, lakini tukienda kazini, nyie wote si mnajua na wafanya nini kwenye soko hili, wote tuko kwenye hili soko. Nani asiyejua mimi nafanya nini? Wanafanya kazi zao, nafanya kazi zangu. Kwa hiyo mimi simamo yangu iko hivi. Mimi napenda haki. Sipendi mtu mwingine aonewe, sipendi mtu mwingine abezwe. Kama mimi ukinifanyia kitu hiki ninakasirika, naamini nikikufanyia wewe utakasirika. Sasa nikifika kwenye hilo eneo ndio watu wanajitenga na mimi, na ndio maana mimi sinaga urafiki na wasanii. Sio marafiki zangu. Mimi masela ni wale ambao nilizaliwa nao mtaani, nilikuwa naishi nao mtaani, hao ndio rafiki zangu, ndio watu ambao naishi nao kwa sababu wananielewa. Mtu asiyenielewa sina mpango naye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.